Kwa hiyo chuo hiki kipo hapa wazee wangu kwa ajili ya kila mtu, wa rika lolote, wa kundi lolote, wa jinsia yoyote, wa umri wowote. Tunafahamiana vizuri eh? Kwa hiyo tuwashukuru wenzetu wa Thanda. Tulikuwa na programu hizi ambazo sisi tumesema tuanze nazo za masuala ya bodaboda. Vijana wetu tunafahamu vijana wa bodaboda hapa ilikuwa ni changamoto kupata leseni, na tulikuwa hatuwezi kupata leseni kwa sababu ili uwe na leseni au uweze kupata leseni ya kuendesha chombo cha moto ni lazima kwanza upitie driving school au shule ya udereva, sio? Sasa hapa Mafia shule ya dereva iko wapi? Manake kule ukishasoma wao ndo wanakupa cheti kwamba wewe umequalify, na wapo makamanda hapo, au sivyo? Wanakuja makamanda hawa wa polisi kuja kuhakikisha kwamba wewe kweli ni dereva na unaweza ukakabidhiwa leseni kwa ajili ya chombo cha moto. Kwa hiyo tumesema hizi shughuli sasa zifanyike hapa. Shughuli za udereva tuanze kusoma hapa hapa. Driving school iwepo hapa. Leseni zile baada ya kufuata Kibaha, kufuata Kisarawe, kufuata wapi, zitolewe hapa hapa Mafia, lakini zisingeweza kutolewa bila kuwa na hiyo driving school. Kwa hiyo tumeanzisha programu hii na tunaifungua sasa rasmi. Kila kijana ambaye anahitaji kuwa dereva, anahitaji kuendesha chombo cha moto, afike hapa, atapata ujuzi wake hapa, kwa maana ataingia darasani, atafundishwa, atapewa hicho chombo cha moto, atahakikiwa vizuri kabla hatujaenda kwenye michakato ya kuhakikisha kwamba anakuwa na leseni itakayomruhusu yeye kuendesha chombo cha moto. Kwa hiyo tuna programu hiyo maalum, lakini vile vile tuna programu hiyo ya hospitality kwa maana ya ukarimu. Tunafahamu tuna wageni wengi tunapokea, imeshazungumzwa hapa. Tuna mahoteli mengi ambayo yapo, lakini mengine yanajengwa. Tuna wageni wengi tunawapokea, lakini ile namna ya kumpokea mgeni, namna ya kumkarimu, namna ya kumuelekeza, namna ya kumuongoza, namna ya kumhudumia, nani anajua? Lakini kweli tutaweza kumhudumia kwa taratibu tu zile za kizamani? Waarabu wanasema fasalu ahli dhikri in kuntum la ta'lamun, au sivyo? Waulizeni wanaojua ikiwa nyinyi hamjui. Ndugu zangu, kila kitu kina utaratibu wake. Kwa hiyo hata huku kupokea pokea wageni huku, kusindikiza sindikiza wageni huku, kuongoza ongoza wageni, kuna utaratibu wake. Hata kusalimia huku si kuna muda wake, kuna good morning, kuna good afternoon, kuna good evening, kuna good night. Sasa hivyo vitu vyote hujui. Amekuja mgeni pale airport, unataka kumpokea wakati wa jioni, unamwambia good morning, sasa ataanza kukushangaa. Lazima tuambizane ukweli ndugu zangu. Kwa hiyo vitu hivyo haviwezi kupatikana bila kufanya nini? Bila kusoma. Kwa hiyo tukasema ndugu zangu, tuje hapa, tukusanyike hapa ili tupate hayo maarifa ya kuweza kuwahudumia wageni wetu katika maeneo yetu. Kwa hiyo eneo jingine ambalo tutakwenda kuliangalia kwa ukaribu kabisa ni hilo la hiyo hospitality. Tumeenda kule ndani kule, tumewaona ndugu zetu hao wa Thanda watatusaidia jambo kubwa sana. Wamekwenda kule wametuonyesha eneo la housekeeping, Wamesema housekeeping. Hata kile kitanda cha hoteli kinatandikwaje? Hata cha kwako nyumbani kinatandikwaje basi? Ile mito inawekwa wapi? Inapangwa vipi? Tena kuepuka tu unaweka mto unavyotaka wewe. Tuna vipepeo kule nyumbani vile, sijui kama sasa hivi vipo. Sawa? Ukiweke wapi? Ukiweke mwanzo wa kitanda, mwisho wa kitanda, katikati ya kitanda, na kila sehemu utakayoweka kina tafsiri yake, au sivyo? Kuna tafsiri yake kwamba hapa tafsiri yake ni nini, leo ni siku gani, saa nyingine kina tafsiri hivyo. Wale wazee wangu wanavaa kofia, kila mvao wa kofia sio na maana yake. Ukivaa huku kidogo, ukisogeza mbele huku usoni, ujala. Unaelewana? Ukiweka huku nyuma umeshiba sana. Sawa, ukiweka katikati hapa kidogo, wewe ni mwenye taaluma, kwamba labda ni mwalimu au shehe, au sivyo? Ukitengua hivi pembeni kidogo umebeba mke wa mtu. Zina maana yake, sio na baba tu. Kila kitu kina taaluma yake. Sasa haya yote tunayapata wapi? Tunakuja kuyapata hapa. Kwa hiyo tumeona kule kuna namna bora ya kuweka vyumba vyetu haswa vile vya wageni kuviweka.